Kati ya mambo ambayo yanaweza kukufanya uingie kwenye hatari au uingie kwenye shida ya kupata laana pasipo mwenyewe kujijua ni pamoja na kuingia katika kundi la watu ambao wameamua kuwasema vibaya watumishi wa Mungu. Kwa maana ya kwamba nazungumza hivyo, kuna mambo yapo mengi yanaendelea, including Wakristo wenyewe. Ni watu ambao sasa hivi tumejiingiza kwenye makundi ya kuwasema vibaya watumishi wa Mungu. Ukitaka kuprove hicho kitu ni kwamba hebu jaribu kusoma kile kitabu cha Hesabu ile sura ya 20 kuanzia mstari wa 10 na kuendelea. Kuna watu wawili walikuwa ni viongozi. Kuna Musa na mwingine Haruni. Walikuwa wanaongoza jopo kubwa la wana wa Israeli kutoka Egypt kwenda Kanani. Hapa katikati Waisraeli walipata shida ya kupata njaa na kiu. Sasa wakaanza kumlalamikia Musa. Musa akaenda kwa Mungu. Mungu akampa utaratibu Musa kwamba nenda kwenye mwamba, nenda kazungumze na mwamba. Ukizungumza na mwamba, mwamba utatoa maji na hawa watu wako watapata kunywa hayo maji. Yeye alipoenda pale hakuzungumza na mwamba, akapiga mwamba na fimbo mara mbili. Sasa cha kushangaza ni kwamba maji yalitoka japokuwa alikosea utaratibu. Unaona? Na tunaona huko mbele ni kwamba ndio shida ambayo ilimfanya Musa na Haruni wasifike Kanani kabisa. Walimkosea Mungu lakini hawakuweza kufika Kanani, ila walichokifanya watu wakapata kunufaika. Kwa hiyo ukiwa unasema watumishi wa Mungu ni kama una spread ule uongo wao au yale maovu yao. Kwa hiyo usifanye hivyo. Vitu viwili tunakufundisha leo uvifanye. Jambo la kwanza, kama utapata uwezo wa kuzungumza naye ana kwa ana, zungumza naye. Lakini jambo la pili, kama utapata nafasi pia ya kuwaweka hawa watumishi wa Mungu au kumweka mtumishi wa Mungu ni maombi, ni vizuri zaidi kuliko kueneza ule uongo wake. Unajikuta unapata laana kwa sababu hujui uhusiano kati ya huyo mtumishi na Mungu aliye juu. Namalizia kusema tu kwamba sijaona mshirikina yoyote anayeweza kumcrush mganga wake. Ila cha kushangaza, Wakristo wengi sasa hivi wanapenda kuwasema vibaya watumishi wa Mungu au wachungaji wao. Kwa hiyo jirekebishe na Mungu atakusaidia sana. Ubarikiwe. Naitwa Pastor Mangapi.